Utaipokea kweli? Haleluya! Mwambie umetenda wema kuja katika nyumba ya Bwana. Haleluya! Haya, ya tatu, mwambie asante kwa hiyo kiu ya kuja kutafuta Mungu. Sisikii watu wakisema na hata sioni ukiongea. Kama yuko mbali, nenda pale mnong'onezee. Mwambie asante kwa hiyo kiu ya kutafuta Mungu. Amen. Amen. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Haleluya. Haleluya. Basi kama unaandika kichwa cha somo ya siku ya leo ni Holy Thirst to Love God. Holy Thirst to Love God. Kiu takatifu ya kumpenda Mungu. Amen. Na ndio nikasema asante kwa kuwa na kiu ya kuingia katika nyumba ya Mungu kumtafuta. Ni baraka kubwa. I say yes, Lord. I say yes, yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, yes, Lord. Naomba tusimame tumwambie Bwana, nasema ndio, nasema ndio asubuhi ya leo, nasema ndio Bwana. Kwa kinywa chako mwambie Bwana, nasema ndio, nasema ndio kwa neno lako Bwana, nasema ndio kwa ahadi zako. Mwambie Bwana, nasema ndio.
You are lifted, Lord.
Oh yes, I say yes, Lord.
Thank you, Father, for your presence, for your blessings, Lord.
I say yes, Lord. I say yes to your promises, oh God. Nasema ndio Bwana asubuhi ya leo.
Thank you, Father, in this opportunity Lord.
Oh, asante Bwana. Asante Yesu.
Surrender to you.
Tunaponyenyekea mbele zako Bwana asubuhi ya leo, tunasema ndio.
You minister to us, Lord. And you touch lives in the name of Jesus, Lord.
Tunasema ndio Bwana. Tunasema ndio kwa uponyaji.
You are worthy, God. Be glorified in the name of Jesus.
Tunasema ndio kwa baraka zako Bwana. Tunasema ndio kwa kuinuliwa Bwana.
God is you, Lord.
Tunasema ndio Bwana kwa ahadi zako.
You changes, Lord.
Ahadi zako ni zetu, na asubuhi ya leo tunasema ndio.
You are faithful, Lord, you are love. Lord, you are concerned.
Asante Bwana.
In Jesus' name.
Asante Yesu. Asante Bwana. Tunaweza kukaa chini. Asubuhi ya leo naongelelea juu ya Holy Thirst to Love God. Na kwa wale wamechelewa kiasi, tumesoma Zaburi 42. Na sitasoma yote, unaweza kwenda ukifika nyumbani uisome. Nitasoma mistari michache tu ya kwanza. As the deer pants for the water brooks, so pants my soul for you, O God. My soul pants for God, for the living God. When shall I come and appear before God? My tears have been my food day and night, while they continually say to me, "Where is your God?" When I remember these things, I pour out my soul within me, for I used to go with the multitude. I went with them to the house of God with the voice of joy and praise, with a multitude that kept a pilgrim feast. Kuna kiu mara mbili. Kuna kiu takatifu na kuna kiu nyingine ambayo sio nzuri, kiu nyingine ambayo haipendezi. Lakini asubuhi ya leo nanenea juu ya kiu kumtafuta, kiu ya kutafuta na kupenda, kiu takatifu ya kumpenda Mungu. Hii kiu inatufanya tuwe na desire. Kama vile umetamani siku ya leo kuingia katika nyumba ya Mungu. Hii kiu inakufanya uwe na ushirika na Mungu. Kiu Takatifu ya kumpenda Mungu, holy thirst. Kiu ambayo ni ya kupanda juu. Amen. Kiu ambayo ni ya Mungu kukuinua na kukupandisha juu katika maisha ya kiroho, katika imani yako. Kiu takatifu. Kiu hii takatifu inaleta mema. Kiu hii takatifu inaleta baraka. Kiu takatifu inaleta ushindi. Kiu takatifu. Nataka tuhubiri pamoja na tutembee pamoja. Geukia mtu tena mwambie ni kiu takatifu. Nimesema kuna kiu mara mbili. Nitazungumzia kwa uchache kiu ya upande ule mwingine, lakini nanena juu ya hii kiu takatifu ambayo inakufanya umkaribie Mungu, inakufanya, inakutuma ufanye kazi ya Mungu. Kiu, that desire. Na niko na swali, kiu hii ni ya nini? Daudi akatoa mfano wa ayala ama deer, mahali ambapo nimesoma, as the deer pants for the water brooks, so pants my soul for you, O God. Kiu hii ni ya nini? Kiu hii ni ya kumtafuta Bwana, kama vile ayala as a deer. Tunapoenda Nairobi tunaona hawa wanyama wadogo wadogo kule kwa desert, wanarukaruka, wanatembea huku na huku, wanafurahia. Lakini wakati wa joto, wakati kuna dryness, wakati ambapo hakuna mvua, hawa wanyama hukimbia wakitafuta maji, wakitafuta mito ya maji kule jangwani. Na ndio tukapewa mfano wa deer ambaye anatafuta maji jangwani. Wakati hakuna mvua, si rahisi kupata maji. Kwa hivyo hata hawa wanyama husumbuka, ung'ang'ana, kujitolea watafute maji mahali ambapo wanaweza kupata. Na tukapewa huu mfano. Daudi akasema, kama vile ayala aioneavyo kiu mito ya maji, ndivyo moyo wangu unakuonea kiu, e Bwana. Haleluya! Sijui kama una kiu ya Mungu asubuhi ya leo. Sijui kama unatafuta Mungu asubuhi ya leo. Sijui kama uko na kiu takatifu. Ikiwa mnyama anaweza kuwa na kiu, kiu tu ya maji, na sisi je? Na sisi je? Asubuhi ya leo nimekuja kukuinua, kukuencourage, kukuambia ya kwamba kuna umuhimu wa kuwa na kiu ya Mungu. Amen. Kuna umuhimu, na sio kiu ya mambo mengine, kiu ya kumtafuta Mungu, na sio kiu tu, kiu takatifu, holy thirst. Amen. Mnanisikia wale mko nyuma? Nifanyie mkono hivi kama mnanisikia vizuri. Amen. Maana wakati mwingine tulipenda watu wakae huku mbele, lakini kama unasikia ni sawa, maana sitaki upitwe. Kiu nzuri ilikuwa na Ana katika Biblia, Samueli wa kwanza. Hatutasoma kwa sababu ya wakati. Samueli wa kwanza, kuna mwanamke pale anaitwa Ana ambaye alisukumwa na Penina. Penina akamchekelea, Penina akamdharau na akashikwa na kiu Ana. Ana akashikwa na kiu ya kumtafuta Mungu. Na nikitangulia kusema ya kwamba kiu takatifu ya Mungu inaleta baraka. Amen.
Kiu takatifu ya Mungu inaleta uponyaji. Kiu takatifu ya Mungu inaleta ushindi. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Ana akashikwa na kiu ya kumtafuta Mungu sababu ya mambo aliyofanyiwa na Penina. Akaenda hekaluni akalilia Bwana kwa sababu ya hiyo kiu, akaomba Mungu, akaita Bwana. Nasema juu ya kiu, hiyo kiu ikamletea baraka ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kiu takatifu inaleta baraka. Kiu takatifu inaleta ushindi. Kiu takatifu inainua watu. Kiu takatifu inabariki familia. Haleluya! Kiu takatifu ndio ninaitaka. Kiu takatifu ndio naachilia kwako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Chukua kiu takatifu ya kumtafuta Bwana, uone baraka za Mungu. Kama wewe ni mgonjwa, kuwa na kiu ya Mungu, kuwa na kiu ya kutafuta Mungu. Kama Ayala anaweza kuwa na kiu na akakimbia kule na kule akitafuta maji, na wewe je? Ombi langu asubuhi ya leo, Mungu aweke kiu ya neno lake ndani ya moyo wako. Uwe na kiu ya kusoma neno, uwe na kiu ya upendo, uwe na kiu ya kubariki, uwe na kiu ya kuencourage watu. Haleluya! Usiwe tu Mkristo wa kawaida, kuwa na kiu, wacha kukauka. Kukauka ni hatari. Haleluya! Kuwa na kiu, kuwa na kiu takatifu ya Mungu. Ana alibarikiwa. Kuna kijana alikuwa na kiu mbaya, kiu ambayo sio takatifu. Kijana huyu alizaliwa pamoja na ndugu yake, na hiyo iko katika Luka 15 kuanzia mstari wa kwanza. Hiyo hadithi yote iko hapo mpaka verse 32. Tasoma mstari mmoja tu baadaye. Lakini pia ninapoongea juu ya huyu kijana, naomba uifuatilie vizuri, maana kiu hii nayo haikupeleki mahali. Kiu hii nayo haina baraka. Kiu hii haina ushindi. Kiu hii haina mema yoyote. Kijana akawa amezaliwa pamoja na ndugu yake, watoto wawili tu wa baba, na kijana mdogo akaitisha mali yake, akaitisha urithi wake, akaambia baba yake, mimi nataka urithi wangu. Na baba akachukua urithi, akagawia kijana urithi wake. Na maandiko yanasema ya kwamba muda sio mrefu kijana aliondoka akaenda nchi ya mbali, akiwa amechukua mali yake yote ambayo ilikuwa ni urithi wake. Akaenda nchi ya mbali kwa sababu ya kiu mbaya. Nasema juu ya kiu. Akaenda akatumia urithi wake wote, urithi wake wote ukaisha, akajiingiza na kiu mbaya, kiu chafu, kiu takataka, kiu ambayo ni ya shida. Kijana akajiingiza katika mambo mbaya, akatumia urithi wake wote, urithi wake wote ukaisha. Na ulipoisha, Biblia inasema njaa kuu ikaingia katika mji huo. Njaa kuu, njaa kubwa, shida ikaingia katika huo mji, kama vile kuna shida katika nchi yetu ya Kenya. Sote tunalia shida, mambo hayaendi vizuri, sijui economy, sijui nini, mambo tu, shida ikaingia katika hiyo nchi. Na huku kijana amemaliza urithi wake wote na kiu, kiu mbaya, kiu ya wanawake, kiu ya pombe, kiu ya nini, kitakataka yote, mali yake ikaisha yote.
Njaa ni hiyo imeingia. Kijana alipoona njaa imeingia, mwenyeji wa hiyo nchi akamchukua akampeleka kwa nyumba yake na akampatia kazi, kazi tu mbaya ama ni kazi ya kulisha nguruwe. Kama unajua nguruwe, nguruwe si wa kukaa pamoja na mtu, labda umshughulikie na uende, maana ni mchafu. Nguruwe ana shida nyingi, na kijana akaanza kula hiyo chakula pamoja na nguruwe. Maisha mbaya, kiu mbaya. Kiu mbaya inakuletea shida, kiu mbaya inakuletea matatizo, kiu mbaya inakuingiza mahali pabaya. Na shetani hana heshima na mtu yeyote. Shetani anaweza kukusukumia kiu mbaya. Shetani anaweza kukuingiza katika kiu mbaya ukiwa hautaki, ukiona kama ni vizuri. Maana kijana huyu aliona ni uzuri tu aitishe urithi wake, na si vibaya, lakini alitumia na kiu mbaya. Shetani hamuheshimu mtu yeyote. Shetani hana heshima kwa vijana. Shetani hana heshima kwa wazee. Shetani hana heshima kwa wamama. Shetani hana heshima hata kwetu sisi wachungaji. Shetani anaweza kutuingiza katika kiu. Anapoendelea kuongea, hebu tafakari ni mahali gani ambapo umejiingiza ama shetani amekuingiza. Maana kijana huyu alijiingiza, hakuingizwa na mtu, aliitisha urithi na akaenda, akaacha mali ya baba yake, akaacha kwao, mahali ambapo kuna kila kitu, akaacha nyumbani kwao. Shetani akamuingiza katika kiu mbaya. Nataka niwekewe mstari wa 17. Luka 15 mstari wa 17. Kama mtu amefika hapo anisomee mara moja. Mtu apewe mic awe anisaidie.
Luke chapter 15, verse 17. When he came to his senses, he said, "How many of my father's hired men have food to spare, and here I am starving to death."
Asante. But when he came back to himself, he said, "How many of my father's what? Hired servants have bread enough and to spare, and I perish with hunger." He came back to his senses. Akajielewa, akajitambua, akasema hii kiu ni mbaya, haya mateso ni mbaya. Akachoka na hayo mateso, akachoka na hizo shida, akachoka na huko kuumia, na aka come back to his senses. Unapoingia kwa kiu mbaya, shetani anaweza kupoteza your focus. Shetani anaweza kukupatia advice mbaya. He came back to his senses. Naomba kiti moja. Kijana akakaa chini, akajifikiria. Haikuwa rahisi kukula na nguruwe, kukula chakula ya nguruwe, kukula chakula chafu. Nilisoma haya maandiko na nikalia peke yangu. Nilibaki usiku Nikiomba, nikamwambia Bwana tusaidie, tukatae kula chakula ya nguruwe. He came back to his senses. Na akasema, mtu ambaye anafikiria anaweza kukaa hali yoyote, anaweza lala chini, anaweza kuinama, anaweza lia. Na akiwa katika hali hiyo akasema, kwa baba yangu, wafanyikazi wako hapo, sio ndugu zangu wale, hatuna ukoo, hatuna uhusiano, lakini wanakula chakula, wanashiba, hata wanabakisha, na mimi hapa ninakufa na njaa. Hayo yote yalikuja wakati he came back to his senses. Mungu akusaidie. Come back to your senses. This morning, come back to your senses. Ile maisha unaishi, yale mambo unafanya. Na kijana katika hali hiyo akasema, nitaondoka na nirudi kwa baba yangu. Haleluya! Kijana akarudi kwa baba yake. Baba yake alipomwona kwa mbali, alimkaribisha, akamkumbatia. Haleluya! Akamkumbatia. Shida yangu ni kupanda na kushuka, maana mtu naweza kumbatia hapa ni Dadina ako mbali. Akamkumbatia, lakini Jaki naweza mkumbatia. Jaki, si ukuje nikukumbatie, nitashuka ili uelewe kile nasema. Haleluya! Haleluya! Baba akaona kijana, akamshika, akamkumbatia. Haleluya! Haleluya! Naomba asubuhi ya leo mtu akumbatiwe na Baba. Naomba asubuhi ya leo mtu akumbatiwe na Baba. Amen. Kijana akakumbatiwa na baba yake, na ndugu yake akileta ngengengenge zake, oh baba, nimekuwa hapa, oh baba, sijui nini. Huyu alienda, baba akamwambia alikuwa amepotea lakini amerudi. Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya! Alikuwa amepotea lakini amefanya nini? Amerudi. Na hii mali yote iko hapa ni yako. Shida ni nini? Sigeukie mtu muulize una shida gani wewe? Shida ni nini? Shida ni nini? Shida yako ni nini? Rudi kwa Baba. Amen. Rudi kwa Baba. Rudi kwa baba yako. Mungu wako anakupenda. Mungu wako anakujali. Yesu ana haja na wewe. Haleluya. Yesu ana haja na moyo wako. Kuwa na kiu ya Mungu. Kiu ya Mungu itakupatia baraka. Tumemwona Ana akiwa na kiu ya Mungu. Ana akalia mbele ya Mungu mpaka anaitwa nani yule? Huyu ni nani alikuwa akaona anafanya fanya midomo yake hivi, akasema amelewa. Eli, asante kwa sababu mnajua maandiko. Eli akamwona kama amelewa. Watu hawatakuelewa wakati uko na kiu ya Mungu. Haleluya! Watu hawatakuheshimu wakati uko na kiu ya Mungu, wakati umekuja na kulala chini kutafuta Mungu, wakati unainua mikono yako juu. Mara nyingine tuko wangwana, tunaogopa watu watasema nini. Huyu mama anainua mikono yake yote hivyo, kwani haichoki? Ukiwa na kiu ya Mungu, haleluya, watu hawatakuelewa. Tafuta Mungu, kuwa na kiu ya Mungu, wachana na kiu ya dunia hii. Ni shida, ni mateso, ni tabu. Njoo kwa Yesu akukumbatie. Haleluya! Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Kiu ya Mungu, si uchoke na hii maisha ya shida, si uchoke na hii maisha ya tabu, si uchoke na hii maisha, si uchoke na uende kwa Yesu. Haleluya! Umechoka hata kuzimia, mwambie Yesu, mwambie Yesu.
Kwa bulletin. Haleluya, mwambie Yesu,
Mwambie Yesu
msaidizi kweli, utapata wengine kama yeye. Mwambie Yesu pekee. Tell to Jesus, tell it to Jesus, tell it to Jesus. Opiko wewe. Tell it to Jesus. Tell it to Jesus. Hallelujah. Hata mali ikiisha, enda kwa Baba umwambie amen. Hata kazi ikiwa mbaya, mwambie Yesu. Hata kama watoto wana shida, mwambie Yesu. Hata kama kuna shida kwa familia, mwambie Yesu. Hata kama mambo ni mazito, mwambie Yesu pekee. Haleluya. Kijana hakuendea mtu mwingine. Mwenye aliendea wa mwisho ni yule alimpeleka kukula na nguruwe. Hakuambia mtu mwingine, na alipotoka hapo alienda kwa Baba straight. Haleluya. Naomba mtu asukume kwa Baba asubuhi ya leo, straight kwa Baba, Baba yetu aliye mbinguni. Amen. Sukuma kwa Baba asubuhi ya leo. Alipoambia yule mtu, yule tajiri wa nguruwe, akusaidika na akafika mwisho. Si uchoke na hii maisha na uende kwa Yesu. Si uchoke na hii mambo na uende kwa Yesu. Si uchoke na hizi shida. Kwa nini umezoea mambo ambayo hayana faida? Kwa nini umezoea mambo ambayo hayana baraka? Choka na hayo mambo. Ambia mtu choka. Unoa. Choka na hii mambo. Choka. Haleluya. Na Yesu aje akukumbatie. Amen. Upendo wa Yesu ni wa ajabu, hawezi kufananishwa na mwingine. Yesu anatupenda sana. Yesu anatujali sana wapendwa. Haleluya. Hata mambo ikiharibika, hata shida zikija, sisi tunajua mahali pa kukimbia. Haleluya. We know our God. We know where to go. Amen. Hiyo ikanifurahisha sana. Hata nikipata shida sitaendaenda tu, kuna mahali pa kwenda na hapo ni kwa Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Tunaenda kwa Yesu wakati mambo imeharibika. Tunaenda kwa Yesu wakati biashara imeharibika. Tunaenda kwa Yesu, watu wa Mungu, wakati shida zimeingia. Haleluya, amen. We know where to go. Hatuendi kwa wachawi, hatuendi kwa waganga, hawatatusaidia. Hatuendi Shakahola, maana tukienda Shakahola tutakufa. Tunaenda kwa Yesu. Amen. Haleluya. Yesu ni mwema. Hii nimeifurahia. Najua, I know where to go. Kukizuka mambo ya kawaida tu, maisha ya kawaida. Wewe najua utakimbia nyumbani, nyumbani tu, nyumbani kwa baba yako, nyumbani kwa mama yako. Siku moja kulidhuka mahali, na kulikodhuka dadi akakuwa affected, na alipokuwa affected hakurudi tena mahali pale, alienda kwa mama. Haleluya. Alituacha hapa, sijui mwende kama alikuwa ama alikuwa kulidhuka, lakini hakutulia, alienda kwa mama nyumbani. Tukipatwa na shida tunaweza kwenda nyumbani, kama tunajua kwenda nyumbani kwetu. Kwa nini tusijue kwenda kwa baba yetu aliyetuumba, baba yetu ambaye anatujua, baba yetu ambaye anatujali? Tuwe na kiu ya Mungu asubuhi ya leo, na hiyo ndio neno, kuwa na kiu. Haleluya! Kuwa na kiu takatifu, kuwa na kiu takatifu. Kama tunaweza kuinama na tukasema, kwa nini Mungu umeniacha? Ndivyo Daudi alifanya. Moyo wangu kwa nini kuinama? Moyo wangu kwa nini kuinama? Si tumesoma Moyo wangu kwa nini kuinama? Ukiwa na shida unainama, ukiwa na shida una nguvu, ukiwa na shida huwezi angalia watu, ukiwa na shida huwezi angalia mbele, wewe ni mdhaifu. Kama tunaweza kuwa na nguvu ya kukaa katika hali hiyo, tunaweza kujicharge, tunaweza kujitia nguvu na tukamtumaini Bwana. Sijui kama umenipata. Kama mioyo yetu inaweza kuinama na tukakaa pale na tukalia na tukaomboleza, basi tunaweza inuka katika nguvu hiyo na tukamtumaini Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Naamini umenielewa. Kama unaweza patwa na shida na ukalia kwa sababu ya yale mambo yamekuzunguka, wewe unaweza kulia mbele ya Mungu wako. Haleluya! Unaweza lia. Kuna wanaume ulia kwa sababu ya shida, kuna watu ulia kwa sababu ya furaha, lakini wakati mwingine huwezi lia hata mbele ya Mungu. Huwezi sukumwa na hiyo kiu ya Mungu hata ukalia. Huwezi ona rahisi machozi ya mwanaume mtinda, Huwezi ukainua mikono hivi ukasikia machozi inatoka. Siku moja tuone wanaume wamelia wakipangusa, hata kama haitoki wanapangusanga na kitambara tu. Haleluya! Mungu akusukume, akupe hiyo nguvu ya kuinuka na kumtafuta Mungu. Haleluya! Some afflictions come to shake our hope and confidence in God. Mateso mengine na shida zingine zinakuja kutingisha imani yetu na confidence yetu, ama kutingisha tumaini letu ndani ya Mungu. Simama na uombe, simama na umwite Bwana. Ya mwisho, if we hold on the power and promise of God, tutaweza kuweka vichwa vyetu juu ya maji. Kumbuka neno la Mungu kwamba tutapita katika maji mengi na hayatatugharikisha. Mtumishi wa Mungu akahubiri hiyo neno, nafikiri ni wiki mbili zimepita. Tutapita katika moto na hatutanuka kuungua. Haleluya! Kwa sababu tumaini letu liko kwa Mungu, kwa sababu tuko na kiu ya kumtafuta Mungu. Haya mambo si mambo ya mtu wa kawaida, ni mtu aliye na kiu ya Mungu, kiu ya kutafuta Bwana, kiu ya kuomba. Wewe ukilala umelala mpaka asubuhi, ukiingia kazini unafanya kazi, hauna kiu ya kutafuta Mungu, hautengi nafasi ya kuomba, haujitafutii wakati wa maombi. Kuwa na kiu. Daudi akasema imekuwa my tears what? Imekuwa kama nyama. Ni mstari gani huo hapo nyuma? My tears, my tears imekuwa kama hapo hapo tu penye tulisoma. Mtu anisomee kama umeipata. Verse 3. My tears have been my food day and night, while they continually say to me, where is your God? My tears have been my food. Na kizungu ingine inasema my tears have been my meat. Sijui kama kuna mtu hapendi nyama, sijui. Na kama huli nyama, labda umekatazwa na daktari sababu ya mambo ya 1 2 3. Kwa hivyo nyama ni tamu, si ni kweli? Hata sasa hivi unameza mate kwa sababu nyama ni tamu. Haleluya. Daudi anapenda kulia mbele ya Mungu, na imekuwa kama nyama kwake usiku na mchana. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie tuwe na kiu ya Mungu. Mungu atusukumie hiyo kiu na kiu zingine zote ziondoke. Tusimame. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, Baba yako. Kwa Baba kuna furaha, kwa Baba kuna fedha, kwa Baba kuna kushangilia, kwa Baba kuna mazuri yote. Rudi kwa Baba asubuhi ya leo, kwa sababu yeye ni mwema. Yeye ni mwema, anakupenda baba. Yesu anakupenda sana mama. Yesu anakupenda sana kijana. Haustahili kukula chakula ya nguruwe. Kwa nini unakula chakula ya nguruwe? Kwa nini unakula chakula pamoja na nguruwe? Toka asubuhi ya leo, toka kula chakula ya nguruwe ama pamoja na nguruwe, kwa sababu Mungu anakupenda sana. Na uende umwambie Baba. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu mahitaji yako. Mwambie Yesu, mwambie Bwana kilio cha moyo wako asubuhi ya leo. Mjulishe Bwana haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana mambo ya nyumba yako asubuhi ya leo. Mwambie Bwana mambo ya watoto wako. Mwambie Bwana hali ya maisha siku ya leo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana umekataa kukula chakula pamoja na nguruwe. Mwambie Bwana nimekataa asubuhi ya leo. Choka na hii maisha, choka na hii maisha, choka na hii maisha. Mwambie Bwana nimekataa, nimekuja kwako Baba unikumbatie, nimekuja kwako Baba unikumbatie. Ninakuambia mahitaji yangu, ninakuambia shida zangu, ninakuambia Yesu, ninakuambia. Oh, mwambie Bwana usinyamaze. Wewe ndio unajua kile kinakuumiza, wewe ndio unajua kile kinakutatiza, wewe ndio unajua kile kinakusumbua. Usinyamaze mbele za Bwana. Mungu anakupenda sana, Mungu anakujali sana. Na tunapokuwa katika hali ya maombi, uko hapa, hutaweza bila Yesu. Mimi nakuelekeza kwa Yesu, mimi nakupatia Yesu asubuhi ya leo, mimi nakwambia uzuri wa Yesu asubuhi ya leo. Uko hapa unataka Yesu, unataka kuokoka, inua mkono wako mahali ulipo. Naomba ushers munisaidie, maana kuna mtu anataka kutoa maisha yake asubuhi ya leo kwa Bwana. Inua tu mkono mahali ulipo, inua tu mkono. Imetosha, imetosha maisha ambayo umeishi, maisha ya shida, maisha ya tabu bila Yesu. Kuna mmoja anataka kuokoka asubuhi ya leo, inua huo mkono na nitaomba na wewe. Kuna mmoja anataka kumpatia Yesu maisha yake. Kama uko, inua tu huo mkono mahali ulipo na mimi nitakuombea. Mahali ulipo tu inua huo mkono, nitaomba na wewe. Kuna mmoja, usiogope, naona watu wanang'ang'ana. Kama unainua mkono, inua kabisa na nitakuona mahali ulipo. Kuna mmoja asubuhi ya leo, kuna mmoja basi uko na hitaji, unataka kumwambia Yesu asubuhi ya leo, kimbia hapa mbele katika madhabahu ya Bwana na tutaweza kuomba na wewe. Uko na hitaji, songa mbele, songa mbele. Uko na hitaji, songa mbele asubuhi ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunataka kumwambia Bwana, tunataka kumwambia Bwana hayo matatizo, tunataka kumwambia Bwana hiyo shida. Oh, imetosha, imetosha, imetosha. Bwana tusaidie, imetosha. Bwana tusaidie, nimetafuta kazi, nimechoka. Asubuhi ya leo Bwana akupe kazi. Umekuwa mgonjwa, uwezi, Yesu atakuponya asubuhi ya leo, maana yeye ni muweza. Yote yako kwake, mazuri yako kwake. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo ukutane na Yesu, mwambie haja ya moyo wako. Songa mbele, nitaomba na wewe. Songa mbele, nitakuombea. Nitaachilia neema hii juu ya maisha yako katika jina la Yesu, na Bwana atakusaidia. Kwa nguvu yako hauwezi, kwa hekima yako hauwezi, kwa ufahamu wako hauwezi. Kazi imekuwa ni shida, majaribu yamekuwa ni mengi, matatizo yamekuwa ni mengi, unalia tu, unalia. Yesu yuko hapa kwa ajili yako, atakusaidia Baba. Baba atakusaidia, Baba atakukumbatia. Kama alikumbatia yule kijana, hata wewe atakukumbatia, hata wewe atakukumbatia. Hata kutupa nje, hakutupa mtoto wake nje, hakumwachilia nje. Alipomwona mtoto wake anakuja, alimkumbatia. Asubuhi ya leo Yesu atakukumbatia, Yesu atakushikilia, Yesu atakusimamisha. Oh, haleluya! Oh, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana.
Asante Baba, wewe ni mwema. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako siku ya leo. Asante Mungu ishia milele. Kama vile ayala anaionea kiu mito ya maji jangwani, ndivyo mioyo yetu inakuonea kiu, e Bwana. Na tumekuja mbele zako tukiwa na kiu Bwana. Tumekuja mbele zako tukiomba kuunganishwa na wewe, tukiomba Bwana ukatupatanishe kuwa karibu na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tunapokuja kwako tukiwa na kiu hii, kiu ambayo ni takatifu, tumeona ya kwamba kuna baraka. Ana alikuwa na kiu, na alipokuja mbele zako Bwana ulikutana na kiu yake na ukampatia baraka ya mtoto. Asubuhi ya leo ninaachilia baraka juu ya maisha ya watoto wa Mungu. Kanisa, tukaombe kwa sababu ya mahitaji. Wewe mchungaji, omba kwa sababu ya wapendwa wamesimama hapa mbele. Mwambie Bwana ajidhihirishe kwao vile Mungu alitendea Ana, Baba akatendee hawa wapendwa ambao wamesimama mbele ya madhabahu hii. Naachilia baraka ya kila mmoja, naachilia ushindi wa kila mmoja, naachilia neema juu ya maisha ya kila mmoja. Kile ambacho kimefanya Baba asonge mbele, Baba timiza, timiza Baba, timiza Yesu. Wewe ndiwe unayetutosheleza katika haja zetu na mahitaji yetu. Baba, ninaomba fedha, Baba, ninaomba msaada kutoka kwako kwa ajili ya watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana hawataaibika, hawatateseka. Bwana utaonekana kwao, Bwana utawatetea, Bwana utawaonekana, utaonekana kwao, utawaonekania, maana wewe ni Mungu. Bariki kanisa lote, bariki wachungaji, bariki kila mmoja wetu, hata wale tumebaki huko nyuma, kuna mahitaji. Baba, naomba kukutana na hiyo hitaji katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wale wagonjwa, maana Bwana unawaponya kwa uwezo wako na kwa nguvu zako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Oh, yes.
Mungu ashatenda. Amen. Tembea ukifurahia. Amen. Tembea ukifurahia.
Amen.
Shukuru Bwana.